Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea kueleza njia ambazo kwamba twafaa kuzifuata katika malezi ya kuwalea watoto wetu, ni mtoto akifika wakati wa kuanza kutemka, kiwe chenye kutemshwa mwanzo kwa mtoto yule ni kitu ambacho kwamba kilicho bora. Na kitu bora ni kipi? Tupata kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyo ndani ya Musnad Imam Hakim iliyopokewa na Ibn Abbas, Bwana Mtume asema, iftahu ala sibyanikum awwala kalimatin la ilaha illa Allah, wafunguzeni watoto wenu neno moja la kwanza mnalowafunguzia ni kalima ya la ilaha illa Allah. Na maneno haya ndiyo Ibn al-Qayyim katika Ahkamul Maulud akasema, maneno ambayo kwamba ya kutilia nguvu bwana, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha kanu waqta an-nutq falyulaqinu kalimata la ilaha illa Allah, ikiwa wakati wa kutemka basi walakinishwe neno la la ilaha illa Allah, liwe neno la kwanza wanalolisikia na neno la kwanza wanalolitemka ni kalima ya la ilaha illa Allah. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, ndugu Muislamu, mwanao usimfundishe mengine wakati anapotemka, mfundishe haya ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha tuwafundishe. Bali utapata salafuna saleh watoto wao mwanzo wakitemka wakiwafundisha matemko ya adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, vile adhana inavyoadhiniwa. Lakini maala asaf leo watoto wetu wakitemka tuwafundisha maneno yasiyokuwa ya kheri, maneno yasiyokuwa na msingi. Tuwafundishe watoto maneno matamu, tuwaiteni watoto maneno matamu. Ndio utapata hata Banu Israila zamani walipokuwa watoto wao wakizaliwa ukiwaita Ammanuel, Ammanuel maana yake ni ilahu maana, ili wakinukia wale watoto wasikie jina la Ammanuel ili wapate kujua kwamba Mungu yuko pamoja na wao. Na ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye akatuwekea majina mazuri, Abdullah, Abdurrahman, ili yule mtoto akiinukia asikie kwamba jina la Mwenyezi Mungu latajwa anapoitwa, amfahamu Mwenyezi Mungu ni nani. Kwa hivyo yote haya ni kuonyesha umuhimu wa watoto kuwatemsha maneno mazuri na kuinukia kusikia neno la Allah katika mazingira yao wanaokulia. Ndio Mtume akatuambia majina mazuri ni Abdullah, Abdurrahman, ili mtoto akiinukia pale mwita Abdullah, ajua kwamba umemtegemezea kwa Allah. Abdurrahman, ujue umemtegemezea kwa Allah, ili apate kuelewa Allah nani. Kwa hivyo watoto tuwatamsheni maneno ya kumjua Allah jalla jalla, la ilaha illallah, kama vile salafuna salih walivyofanya. Tusiwatemsheni nyimbo kama leo tunavyofanya. Ndio mwisho wa siku, akhiru mataf, tuwapata watoto hawamjui Allah, wawajua wale waimbaji ambao kwamba wanaoimba. Tahadhari mimi na wewe kwa watoto wetu. Asadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazila, wassalamu alaikum wal afwa.